Amen.
Haleluya. Bwana ameweka neno kwa ajili yangu na kwa ajili yako leo. Bwana ameniambia Ukristo ni moto. Bwana asifiwe sana. Ukristo ni moto. Haleluya. Tuangalie kwanza moto ni kitu gani. Bwana asifiwe sana. Moto ni nishati inayotumika kwenye kazi kama kupikia, kutoa mwanga, kusafisha vitu kama madini, kuunguza uchafu na kuua wadudu. Bwana asifiwe sana. Naanza mbali kabisa ili nisimwache mtu. Mara nyingi watu tunanyosha nguo zetu za kawaida ili kuua bakteria wabaya wasiweze kushambulia. Bwana asifiwe sana. Hasa katika ulimwengu wa roho pia kuna moto. Wakristo walio moto nyakati hizi za siku za mwisho ndio watakaodumu tu kwa Bwana. Walio moto hao ndio ambao wanaweza kukaa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Na hizi aina kuna aina nyingi za moto, lakini kila moto unatofautiana matumizi ya aina moja na nyingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna moto ambao unapatikana kwenye kuni. Wengi tumekulia vijijini, tunajua kwamba kuni zinapochochewa, zinapowashwa, tumekuwa tukiwasha kuni tukipika vitu mbalimbali kwa kutumia kuni. Lakini pia kuna moto ambao unapatikana katika nishati ya umeme. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna moto ambao tunaupata kwenye mafuta ya taa. Kwa hiyo jinsi ambavyo mioto hii inatofautiana kazi zake, ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho kuna tofauti kati ya moto mmoja na mwingine. Bwana asifiwe sana. Moto unapowaka una aina mbili ya matukio. Kwanza, unaleta uharibifu mkubwa. Jengo ambalo unalijua, gari ambayo unaijua, inaweza ikateketea kwa moto mara moja, usione ile gari tena, ukaona kitu kingine, sura nyingine. Bwana asifiwe sana. Mkristo, kama huna moto wa Bwana siku hizi za mwisho hautaweza kuishi. Wale tu wenye moto ndani yao unaoweza kuunguza machatu, majoka ya kiroho, hao ndio wanaweza kuishi katika nyakati hizi za mwisho. Lakini Wakristo wa dini, watu wa utaratibu, hawawezi kuvuka kipindi hiki cha mwisho.
Yes.
Wale tu ambao wana nguvu, wana uwezo wa kiungu ndani yao, wanapenya mahali popote na watamuona Bwana.
Ndio. Yes.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Wakati mwingine watu wa Mungu wamekuwa moto, ghafla wametoka katika ile wingu, wanakuwa watu wa kawaida, wanakuwa watu baridi. Shetani hupita katikati yao, akawashika mikono, akatembea nao, akawapa maelekezo. Watu ambao hapo kwanza waliitwa watu wa Mungu, lakini kwa kutokuwa makini kwao, moto wa Bwana umezima ndani yao, wanakuwa watu wa kawaida. Sema, nakataa kuwa kawaida kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa kawaida kwa jina la Yesu.
Mimi nimekataa kuwa kawaida kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuwa kawaida kwa jina la Yesu.
Kawaida sitaki kwa jina la Yesu.
Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Mkristo, ili uwe moto siku za mwisho, lazima utembee na watu ambao ndani yao kuna moto wa Bwana.
Hey. Yes.
Ukitembea na watu ambao ndani yao hakuna moto, kile kitu kitakuathiri.
Ndio.
Baada ya muda fulani utajikuta uko kama wao. Lakini ukitembea na watu wenye moto wa Mungu, bila kujua ni wakati gani utabadilika, utakuwa kama wao.
Yes.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Nimeona watu fulani wakihubiri kama maaskofu wao, kama wachungaji wao, wengine mpaka sauti. Naomba hivi wewe sauti uliiga hapa. Sasa nimeshtukia tunaongea hivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna muunganiko katika roho.
Yes.
Ukitembea na matapeli utakuwa tapeli ghafla bila kujua.
Ndio.
Ukitembea na wanga utakuwa mwanga ghafla bila kujua.
Yes.
Atukuzwe Bwana wa majeshi.
Yesu Kristo.
Mchana wa leo tumeamua kutembea na Bwana.
Yes, mama.
Ndani yetu kutoe cheche za moto dhidi ya kazi zote mbaya za shetani.
Leo. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kristo aliye hai.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Kitabu cha Waebrania sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mchana wa leo ukawe mwali wa moto dhidi ya mashetani yote na majini yote na madhabahu zote za giza.
Kristo. Yes, mama. Iyo. Yote.
Katika jina la Yesu ukawe mwali wa moto.
Yesu.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Anafanya malaika zake kuwa kama pepo na watumishi wake ambao ni mimi na wewe unayesikia kuwa kama miali ya moto.
Hey. Iyo. Moto.
Rabaka seketa makoriba.
Yes.
Naongea na miali ya moto mbele yangu.
Moto.
Naongea na miali ya moto mbele yangu.
Yes, mama.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Ili uteke hazina za Bwana, lazima uwe na moto ndani yako.
Hey.
Moto ambao hautazimwa na shetani, hautazimwa na wapambe, hautazimwa na watesi, hautazimwa na waabudu sanamu.
Ndio. Yes. Wote. Hey.
Moto ambao ukiwaka adui anajificha.
Moto. Yes, mama.
Naona huo moto unawaka mchana wa leo.
Leo leo.
Naona huo moto unawaka mchana wa leo.
Tayari.
Pokea huo uweza, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Napokea. Ninapokea. Yes, mama.
Shetani anaogopa Mkristo asiyezuilika.
Hey.
Mimi nimesema sitazuilika.
Kwa jina la Yesu.
Arabakore masakatabakoriba. Maadamu nimehakikisha na muabudu Mungu sahihi, natembea na Mungu sahihi, naisikia sauti ya Bwana, nimesema hakuna cha kunitisha.
Iyo. Yesu Kristo yupo. Hey.
Maana Jehova anasema ya kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe.
Ndiyo mama. Yes.
Ukipita katika moto wa mashetani, anasema hata mwali wa moto hautakuunguza.
Ndiyo. Hey.
Mtu wa Mungu, acha kutembea kama mtu wa dini.
Yes. Ndiyo.
Tembea kama mwana wa mfalme.
Yesu.
Tembea kama mwana wa Mungu aliyebeba uweza, mamlaka ndani yake.
Ndiyo.
Ndani ya hiyo ofisi Mungu anakuangalia wewe.
Amina. Ndiyo.
Lakini unasema jamani, mimi ni mtu mdogo tu pale. Ulimwengu wa roho unakutambua, wanakufahamu.
Yes.
Sema wewe umejishusha, lakini wao wanakujua.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wake kuanzia wa 5, Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Tunapokosa neno la Bwana, hakuna mwanga, hakuna njia.
Ndiyo.
Lakini tukiwa na neno la Bwana, tunakuwa na mwanga kwenye maisha yetu, alafu tunakuwa na njia tunayoijua, tunatembea humo.
Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo ni marufuku kukosa neno la Mungu ndani ya moyo wako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ili upate mwanga, ili uone njia, lazima utembee na neno la Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes, Lord. Amina.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wake wa 19 inasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Wewe unatembea katika nuru, ndio maana umeacha kitanda, ndio maana umefunga biashara.
Iyo. Yes.
Nataka niende nikamsikie Mungu.
Ndiyo.
Jipigie makofi ya shangwe, maana umemjua Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Kitabu cha Waebrania sura yake ni ya kwanza kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema, na kwa habari ya malaika asema, Nimerudia somo mstari wa samahani tafadhali, ni Isaya 6 mstari wa 4. Anasema, na misingi ya vizingiti ikasikika kwa sababu ya sauti yake aliaye, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akaniambia, alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama uovu, tazama hili nimekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mtumishi wa Mungu anasema, ole wangu, maana mimi nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, nakaa katikati ya wasengenyaji, nakaa katikati ya wambea, nakaa katikati ya watu ambao wana makundi maovu.
Ndio. Ndio.
Ole wangu.
Hey.
Malaika wa Bwana akachukua kaa la moto akaliweka kwenye kinywa chake, akasema, kuanzia sasa uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Amina. Leo leo.
Tunachukua kaa la moto toka kwenye madhabahu ya Bwana na kugusa mdomo wa mtu mmoja.
Moto. Yes. Leo.
Rabakoseke tamaka rama katoraba.
Hey. Yo.
Badala ya kuongea uongo, badala ya kuongea uchonganishi, wewe utaongea habari za Yesu, utaongea habari za Bwana, utamtukuza Bwana, utamwimbia Bwana, utamwabudu Bwana kwa kinywa hicho hicho.
Yes. Yo. Amina. Yes, mama. Amina. Yes. Yo. Yes.
Safika leo kwa jina la Yesu.
Leo.
Safika leo kwa kaa la moto toka kwenye madhabahu ya Bwana, likusafishe leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Yes, mama. Yo. Yes.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 31, Biblia inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Bwana asifiwe sana. Mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya sio mapenzi yake, mapenzi ya Mungu mwenyewe, anasema huyo Bwana atamsikia.
Amen. Yesu.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Nasema moto huweza kuyeyusha vitu kama madini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 13, Biblia inasema, nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ile neno alilowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Bila neno la Bwana, bila moto wa Mungu, nyakati hizi za mwisho huwezi fanya chochote.
Yes. Ndio.
Ukianza biashara, adui ana plani kuiua. Ukiolewa, ukioa, adui analeta vita, migogoro ndani ya familia.
Ndio.
Kama usipokaa ndani ya Kristo Yesu, hautaweza kuvuka nyakati hizi.
Yes.
Ili upite ulimwengu wa giza, ili ushinde ulimwengu wa giza, lazima neno la Bwana likae ndani yako.
Ndio, mama. Yes.
Yesu akae ndani yako na wewe ukae ndani yake.
Yesu. Amina. Yes.
Anasema hapo, ombeni lolote nanyi mtatendewa.
Wote. Ndio.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Pasipo kukaa ndani ya Yesu hakuna matunda.
Ndio.
Naongea na mtu hapa.
Ndio.
Nje ya Yesu hakuna matunda, watu wa Mungu.
Ndio, mama.
Nje ya Yesu hakuna baraka, hakuna uzima.
Lakini ukimpokea Yesu akakaa moyoni mwako, akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikuambie una uzima wa sasa na uzima wa milele.
Kristo aliye hai. Hey. Yesu. Iyo. Hey. Yes, mama.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Yesu akasema kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63 akasema, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu lina uzima, linaleta uhai ndani ya mtu,
Yes. Ndio. Ndio.
linaleta ukombozi ndani ya mtu, linaleta kumuinua mtu viwango vingine.
Yes.
Neno la Bwana hili. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Neno la Bwana linaweza kukupitisha mahali penye maadui na wasikuone.
Ndio.
Neno la Bwana linaweza kufanya adui yako aliyechimba shimo akadumbukia mbele yako.
Hey, yes.
Natangaza kwa jina la Yesu, yoyote aliyekuchimbia mashimo, arabakose katamakarabakata, mchana wa leo natangaza kuwadumbukiza, wanadumbukia wenyewe.
Kwa jina la Yesu. Wote. Hey. Leo leo. Yesu. Moto. Wote wanadumbukia.
Hayo mashimo hayo, hayo mashimo hayo waliokuchimbia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, watadumbukia wenyewe, wanadumbukia wenyewe.
Tayari wanadumbukia kwa jina la Yesu. Hey. Wanadumbukia.
Pigie Bwana, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Tena nasema kitabu cha Waebrania 4:12 nasema, maana neno la Mungu li hai,
Yes.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo vyote vilivyomo ndani ya mtu na mafuta.
Yes.
Neno la Bwana li hai, lina nguvu,
Ndio. Yes.
ni upanga ukatao kuwili.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Neno la Bwana likijaa ndani yako, hautakuwa mtu wa chuki, hautakuwa mtu wa majungu, hautakuwa mtu wa maneno mabaya.
Yes. Ndio mama. Yes mama.
Neno la Kristo li hai, tena lina nguvu kuliko upanga wote ukatao kuwili.
Hai. Weza. Yes.
Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu atakuongea na wewe mambo yako ya sirini, ukasema hakika Mungu ameniona leo.
Amina.
Mungu anafahamu maisha yangu. Mungu akaongea na wewe mambo yako live kupitia hili neno la Mungu hili hapa hili, akaongea mambo yako ya jana yote. Ukiwa na masikio ya rohoni utasema hakika Mungu anaongea na mimi. Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.